Kukosekana kwa nishati ya umeme kumelalamikiwa kuwa ni miongoni mwa changamoto zinazopelekea kudhorota kwa maendeleo katika jamii vijijini. Ni katika mazungumzo na KTV TZ Online, wanajamii katika shehia mbalimbali za wilaya ya Kati kisiwani Unguja wamesema licha ya juhudi wanazozichukua kuwalalamikia viongozi wao juu ya adha wanazozipata kufuatia kukosekana kwa nishati ya umeme kwa muda mrefu, bado kilio chao hakijapatiwa ufumbuzi unaofaa, hali ambayo wanasema inawasababishia usumbufu na kuendelea kudumaa kiuchumi. Hebu naomba nielezee changamoto ambazo zinawakabili nyinyi wanajamii katika mji huu mpya.
Hapa changamoto umeme mpaka leo hatujaupata, tunapata tabu ya maji mpaka leo, twende majumbani huko, twende huko tuvuke barabara, na umeme tuliambiwa tutaleta maguzo mpaka leo hajafika. Kwa umeme kwa kweli uko mbali kidogo.
Tuzungumzie hii, tuanze na hii changamoto ya umeme. Kwa nini unasema umeme ni changamoto?
Ndo uko mbali kwa kweli, kwa sema maskini, kwa kuvuta maguzo kaleta huko hatuwezi kuyavuta. Kwa kama tutaleta maguzo kute umeme si tabu sana. Kama maguzo atakuwepo, lakini maguzo yako mbali, uvute kama tatu manne inakuwa mtihani.
Kwani umeme ni muhimu kwenu?
Umeme muhimu sana, maana vitu sana kama chaji tukate kwa jirani huko majumba mengine inakuwa mtihani. Muhimu sana, sasa umeme muhimu hasa.
Vitu gani vinavyofanya umeme uwe muhimu kwenu nyinyi? Ni kwa matumizi ya kuchajishia simu tu?
Chaji simu, yani tunataka kuangalia taarifa, mambo mbalimbali hatupati kwa sababu hatuna umeme. Umuhimu hasa kwa kweli umuhimu.
Tatizo la umeme hili limekuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi wa hapa, kwa sababu tunakosa vitu muhimu, kwa mfano kilimo. Ardhi yetu ingawa ina mawe, lakini kilimo pia ni uti wa mgongo. Vile vile kwamba kuna kipindi walikuja watu kutuchangisha pesa kwa ajili ya hii huduma ya umeme, hatima yake wakapotea. Kwa hiyo kwa tatizo hili limekuwa kwetu ni kero, ni kero zaidi ya kero. Kwa hiyo mpaka tunatukosesha usingizi kulingana na kukosa hii huduma ya umeme.
Historia tatizo la umeme hapa unalikumbuka lipo?
Tatizo la umeme lipo kwa sababu miaka mingi tunapata tabu, maji, umeme hatupati, hata tupate hata matangazo yoyote si hatuoni. Kama hivyo. Tuna shida sana na umeme.
Kutokuwepo kwa umeme kunasababishia usumbufu gani?
Tunapata usumbufu mwingi kwa sababu hatupati mambo mengi sisi. Tunayana tukosti, hatuna maji yenyewe, tunataka tuvute kwa pampu hatuyapate kwa sababu umeme hamna. Shida ya umeme tunao mkubwa sana.
Na je, utakapopatikana umeme utawasaidia vipi?
Utatusaidia kwa sababu tutapata nini njia ya kunini ya kwa tunaangalia taarifa za habari mle, matukio yote tutakuwa tunaangalia kwenye ma TV yetu, na maji pia tutapata.
Unashauri nini?
Tunashauri sie viongozi watuangalie na sie huku kwamba tunapata shida, tunataka umeme.
Wanakijiji hawa ni takriban theluthi tu ya wanajamii ambao wamejitokeza kwa KTV TZ Online wakielezea kero zinazoikabili jamii yao, ambao ni zaidi ya 90% ya waliolalamikia kukosekana kwa nishati ya umeme kama changamoto kuu ya maendeleo katika jamii zao. Simai Mohamed Simai ni msaidizi mkurugenzi anayesimamia idara ya maendeleo ya jamii katika halmashauri ya wilaya ya Kati kisiwani Unguja, ambaye katika mazungumzo yake na KTV TZ Online pamoja na masuala mengine yahusuyo maendeleo ya jamii katika halmashauri hiyo, tumemuuliza iwapo kuna harakati wanazozichukua kuhakikisha wanajamii katika wilaya hiyo wanaondokana na adha hiyo ya kukosekana kwa nishati ya umeme vijijini mwao.
Tunazungumzia hapa swala la umeme katika vijiji hivi ambavyo halmashauri tumepanga kuvisambazia umeme katika kipindi hichi. Kwanza, chanzo cha idea hii ni sisi kama idara, kazi zetu ni kushughulikia huduma na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tunavyo na tuna orodha ya vijiji vyote ambavyo bado havijafikiwa na umeme, takriban shehia zote, ukitoa shehia ya Kijibwe Mtu ambayo ndo haijafikiwa na huduma ya umeme, lakini shehia zote tayari zina umeme. Lakini kazi tunayoifanya sisi kama halmashauri kwa kushirikiana na ZECO ni kusambaza umeme katika vijiji ndani ya zile shehia ambazo hazijafikiwa na umeme. Kwa hiyo tulichokifanya katika swala hili, tulishirikiana na waheshimiwa wabunge kuangalia hili swala tunalifanya vipi.
Kwa hiyo tukaja na vijiji 7 katika shehia, katika majimbo mawili, jimbo la Uzini na jimbo la Chwaka. Na baada ya hapo tukaangalia vile vijiji sisi kama halmashauri tulivyoangalia, tulienda saiti na kweli kuna mahitaji hayo ya kusambaziwa umeme. Kwa hiyo hatua tuliyoifanya pale, tulienda shirika la umeme. Sisi halmashauri tulienda shirika la umeme kuzungumza nao kwamba kuna 1, 2, 3 kuhusiana na umeme, na sasa hivi tuna malengo au tunataka kusambaza umeme katika vijiji hivi.
Simai amevitaja vijiji ambavyo vinakabiliwa na changamoto ya kukosa nishati ya umeme ambavyo vipo katika mpango wa halmashauri hiyo kuwa ni kijiji cha Kinduni, Chwaka Kipilipilini, Mpapa Mazrui, Ghana Kichakani, Tunduni Kisimamchanga, Ndijani Mseweni na Ndijani Kongo B. Vijiji hivyo kwa mujibu wa halmashauri ya wilaya ya Kati ni vijiji vinavyopewa kipaumbele kikubwa kutokana na kuongezeka kwa makazi. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.